Haya, uongozi mbaya. Ndakwa, Farouk, UDA, umaskini, ukosefu wa kazi, njaa, mgawanyiko. Nyinyi mko chonjo.
Mheshimiwa Ruto, we brought you here through me, not so that Your Excellency ukuje kwetu kunidharau na kunitisha. Tulikuleta hapa upate nafasi ili ukisikie watu wenu na vile vile watu wetu ufanye nini? Uwasaidie. Why are you, President? Why are you pushing us? Mbona unatulazimisha? Hii pesa yenye inatembea kwa magunia imekuwa wapi hii miaka 3?
Natembeya and Khalwale explodes on William Ruto, uniting Malava as one to stamp their authority in the Western region. Welcome back to our channel. Press the subscribe button for more news bulletins on Royal News, the channel where you get all your trending politics. Now, yesterday, Natembeya and Khalwale united in Malava, lecturing William Ruto.
Hayo ndio yamesema, mimi nikasema kwamba hatutakubali tena sisi kuja kuchezewa na watu. Kwa sasa kuna mtu amekuja hapa kila siku ako hapa anaambia Waluhya, "Pigia huyu kura, pigia huyu kura," na sisi hatuendi kwao kuwachagulia viongozi. Mbona hawezi kuheshimu sisi? Kwa sababu kwa miaka mingi, watu wangu, wacha niwaambie, sisi tumeshindwa kupanga siasa yetu. Tumepeleka watu kule mbele, wameenda pale kwenda kulala wasingizi, hawajui ile tabu tuko naye. Hii umaskini ambayo tuko nayo hapa Western inafanya hata karani wa president anakuja kusomea sisi kama watoto wadogo. Nyinyi mtakubali haya maneno kweli? Hii Malava hii, vile mheshimiwa amesema, is the richest constituency in Western. Nyinyi mnatakana kuwa matajiri, lakini kiona nyinyi sio matajiri. Hata ukienda hapa Malava iko bank kweli? Pesa ya Malava inawekwa wapi? Kwa sababu nyinyi mnalima miwa, pesa ya miwa haikuja hapa. Kama pesa ya miwa ingekuwa inakuja hapa, tungekuwa na bank hapa, si ndio?
Now, it's clear that Malava welcomed Natembeya and Khalwale in a large, large turnout of numbers. Mobilization was great. The question is, why do you think Natembeya and Khalwale were lecturing William Ruto and his associates like Farouk in the way they did? Well, before we continue, I'd like to thank our continued diehard supporters for supporting this channel until where we have reached. If it's your first time to listen into Royal News, press that subscribe button and ring your notification bell so that you can be first to receive our news bulletins once we upload them. Now, according to Natembeya's analysis and his lecture, we all know that Musalia Mudavadi and Wetangula are really not doing so much for Western region, despite being the top leaders of Western in the government. There is nothing like developments in the Western region. And Musalia also folded his political party. It is like using another man's house. That is exactly what Musalia is doing right now. He was shut down. No opinion, no say whatsoever. He is like a man, but one without a voice. So currently the Luhya Nation has no political party because ANC was folded. But do you think Natembeya can become the next Luhya kingpin? We all know that Ford Kenya is not going beyond Bungoma. So definitely, if Natembeya can succeed in creating a political party that can reign the entire of Western, then definitely he has the stamping authority. So far, so good, he has the supporters.
Na mpango ya Mluhya awe rais. How come mtu ambaye anarithi rais anaitwa deputy president? Hamjawahi patia Mudavadi, hamjawahi patia Wetangula, kwa sababu mnajua hao wanaume ni maziwa la.
Interesting politics there. Khalwale has a point because Mudavadi and Wetangula really don't support Western region as they expected. They are in the government but with the shattered voices. They have no say whatsoever. You need to elect a political leader that is actually going to be beneficial to you as a region. But when we look at the Western politics, Musalia Mudavadi and Speaker Moses Wetangula are really losing it because now they have no say in the Western region, and Natembeya is really taking it over, stamping his authority in various regions in Western. And where will this leave William Ruto if Musalia Mudavadi and Wetangula cannot provide support for his re-election? Because we all know that William Ruto is targeting the Western region and Natembeya is doing all he can to lock William Ruto and his associates outside, given the fact that Natembeya has the popularity in Western and Musalia Mudavadi and Wetangula totally lost the control of Western regions. What do you think Boni Khalwale's message is aiming at? Do you think he is actually speaking on behalf of the ground? Because Wetangula and Musalia Mudavadi are providing no developments totally in the Western region. They are in the government, but silenced. They have no voices, no says, no opinions whatsoever to even defend the regions they come from.
Ruto, we brought you here through me, not so that Your Excellency ukuje kwetu kunidharau na kunitisha. Tulikuleta hapa upate nafasi ili ukisikie watu wenu na vile vile watu wetu ufanye nini? Uwasaidie. Why are you, President? Why are you pushing us? Mbona unatulazimisha? Hii pesa yenye inatembea kwa magunia imekuwa wapi hii miaka 3?
Mpango ya Mluhya awe rais. How come mtu ambaye anarithi rais anaitwa deputy president? Hamjawahi patia Mudavadi, hamjawahi patia Wetangula, kwa sababu mnajua hao wanaume ni maziwa la.
What is the interest of Farouk Kibet in Malava? Because Farouk Kibet is a frequent of Malava, doing campaigns for the UDA to establish a political ground. That is exactly what their message is. Farouk Kibet trying to elect leaders for the Western region. Yet, they don't go to their regions to elect for them their leaders. Interesting politics here. Do you think Farouk Kibet will actually revert to Khalwale and Natembeya for lecturing him when it comes to selecting leaders for the Western region?
Naona mtu wa mkono wa rais Farouk Kibet anazunguka Malava Jumamosi, Jumapili, kila siku, mchana, usiku. Walio huyo hazunguki hapa kwa sababu anatupenda, anazunguka hapa kwa sababu wameingiza baridi. Vile sisi tulipatia rais kura na rais kazi yake bado kuonekana, wako na wasiwasi kwa sababu wanametea mate kiti ya Malava ya marehemu Mheshimiwa Malulu Injendi.
Are they referring to the by-elections that were conducted in Malava and who actually is going to control the Malava region?
Rais, nilichukua msimamo kwa sababu wakati Malulu alikufa ndio wakati seneta wa Baringo alikufa Cheptumo, ndio wakati MP Dalmas Otieno alikufa kutoka Migori. Hao wawili, Cheptumo, Mr. President, bibi yake umempatia kazi ni waziri. Dalmas Otieno umepatia bibi yake kazi kubwa, lakini familia ya Malulu bibi yake hujamkumbuka, mtoto yake nilikuwa nafikiri utampatia nafasi awe MP. Sasa Your Excellency, nimeingia kwa hii maneno kwa sababu nikiachilia watu wa Kabras banyala khuchenya lukhwimwangwa ne bandu bakhutsirwa halala baherwa Khalwale amela ali khubolakho she. Ndio Mr. President, vile mumenyima Ryan Malulu Injendi nafasi ya kuwa MP, munaleta MCA, nimekuja nimepinga na ninasema Kabras, sisi Waluhya wenyewe tutaamua karani yako ama waziri wako hawezi kutoka huko kwenu aje huko kulazimisha sisi. Bakhali bulla bikhala aba na biru.
What was Khalwale trying to put across? Could there be a reason why they are trying to shut William Ruto out of the Malava constituency? Is it the rage and the continuous promises that William Ruto did without delivering the outcomes? And why do you think Natembeya and Khalwale lectured William Ruto and his associates Farouk Kibet, Moses Wetangula and Musalia Mudavadi the way they did? Will Natembeya manage to stamp his authority as the new kingpin of Western Region? Well, stay tuned to Royal News for more news updates on the trending stories of Malava constituencies, Natembeya and Khalwale lecturing William Ruto in Western Region. Subscribe for more updates. JD Ishmaels,